Speaker, we have a very angry young generation in this country.
Chuma kwa chuma hunoana na kukiwa na kutu basi chukuchuku ndiyo itashuhudiwa. Mchana wa tarehe 25 mwaka wa 2024 kulitokea na kiza kikubwa bungeni na nchini. Vijana wenye ghadhabu waliingia bungeni kisa kupinga mswada wa fedha. Hii ilipelekea baadhi ya wao kuuawa. Sauti zao zilikuwa zimepuuziliwa mbali na vilio vyao vimeishi kuwa kama mwangwi katika masikio ya viongozi. Utajiri wa binadamu yeyote ni huduma kwa mwenzio, sio pesa, magorofa wala nyadhifa tofauti za uongozi. Rais William Ruto alishusha bapa, akaamua kufagia nyumba yake kabla ya mgeni mwingine kuingia. Alifutilia mbali mswada wa fedha. Nikinukuu maneno ya wimbo wetu wa taifa, amkeni ndugu zetu, tufanye sote bidii, nasi tujitoe kwa nguvu, nchi yetu ya Kenya tunayoipenda. Maneno haya yanafaa kuwa kama kibwagizo cha shairi kwa kila Mkenya. Kikiki vijana wameshikiliana batubatu, si utani na hawachoki. Mambo huisha, ila kumbukumbu za baadhi ya polisi batili umewafanya wengi wao kuwaona matukulele na wenye uhaimu. Tukipiga mboze na mize kwa teo moja, swali kuu ni hili: je, serikali ipo radhi kusikiliza sauti za the Gen Z ambao wao wenyewe wanahisi wametengwa? Kibarua kipo ili mwafaka upatikane. Ndio tathmini ya siasa hapa ndani ya Urban TV kuhusiana na masuala ya the Gen Z, ukiwa nami Adentel.